Haleluya, Yesu asiyebadilika, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiye, oh, ni Yesu peke yake. Oh, asiye, oh, ni Yesu peke yake. Oh, asiye, oh, ni Yesu peke yake. Haya, tuombe tuanze neno. Asante Yesu Kristo, Mungu ishiye mahali pa juu, mtakatifu, mtakatifu wa Israeli. Wewe ni Mungu wa matendo, wewe ni Mungu wa maajabu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mweza wa yote. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Ona, tumekushukuru kwa sababu umeanza na sisi na umetuleta hadi kufikia wakati huu wa kusikia neno lako. Tunaomba nguvu zako, baraka zako zituongoze na utumilikiwe na Roho wako Mtakatifu atuongoze. Na kila mpango wa giza, kila mpango wa shetani, kila mpango wa mapepo uteketezwe na ulaaniwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakemea nguvu zote za kichawi, mawazo yote potofu tunaikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba nguvu zako zitawale mahali hapa, uwepo wako tuongoze, baraka zako zitumiliki. Haleluya Bwana. Tunaomba wewe uonekane, hubiri, utende kazi yako kama unavyokusudia. Nguvu zako zituongoze na amani yako itubariki. Bwana wa majeshi ni wewe, na natangana na wewe, neno lako tunaliweka mikononi mwako. Tunakaribisha malaika wa neno atende kazi. Tunakaribisha Roho Mtakatifu atufungue akili na kutuelimisha kila ambacho hatukijui. Tunaomba maneno kutoka kwako. Tunakemea nguvu zote za giza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Sasa tufungue vitabu vyetu, Biblia zetu katika Mathayo 24. Na somo letu ni YUAJA na mawingu. YUAJA na mawingu ndo somo letu. Na tunasoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa kwanza wa tatu, mstari wa tatu hadi mstari wa 4. Aliyekuwa tayari anasoma.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati wa kusoma napandisha sauti kidogo ili wengine wasikie kwenye social media.
Asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Mathayo 24 mstari wake wa 3 nasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
YUAJA na mawingu. Tukiangalia mambo ambayo yanajitokeza katika dunia ama mambo haya ambayo tunayaona siku za leo, kama tunaangalia mbinguni tunaona mawingu, tunaona mbingu, tunaona anga hiyo. Hivyo vyote havijatokana kwa sababu vimetaka viwe hivyo. Kuna aliyeviumba, kuna alivyoviweka hapo. Tukiangalia mwezi, nyota, jua, mvua, upepo, havijajiinua tu kwa sababu mimi upepo nataka niwe hapa, kwa sababu mimi mvua nataka ninyeshe. Kuna aliye viumba na akatofautisha majira ya mvua na majira ya jua, majira ya mwezi na majira ya nuru ya giza. Vyote vimewekwa katika mpangilio ambao unafikia mwanadamu anawaza akafika hatua ya kusema hakuna Mungu, kwa sababu akili imefika mwisho, hawawezi wakaelewa, akasema kwa hilo hakuna Mungu. Lakini kusema ukweli, vyote kuna alivyoviweka, na aliyeviweka ni Yesu Kristo, muumba wa kila kitu. Kama hii light iko hapa inawaka kwa sababu kuna wafundi walioiweka hapo, walioitengeneza. Kama tuko ndani ya nyumba hii, kuna watu waliokesha kutengeneza nyumba hii, kuijenga, ndio maana tuko hapa. Haijamea kitu imeota tu, imeota. Kuna aliyehangaika nyumba ikawepo. Sasa tunaangalia mambo na matukio yanayotokea katika dunia. Sometimes yanatufundisha ya kwamba Yesu Kristo kweli yuaja.
Mwaka wa 2005, yani mwaka wa tarehe mwezi wa 4 2005, wakati inatumika mahali fulani pale Nepali kulitokea tetemeko la ardhi Nepali. Hilo tetemeko la ardhi likaua watu zaidi ya 3,000. Australia hapa ng'ombe hizi ambazo tunaziona makiliko hizo ni kampuni ya manyama ya ng'ombe, ACC na kampuni ya manyama ya ng'ombe, wanaziua hapa, wanazichinja kupeleka Japan, zinakataliwa, zinakuwa chipa kushinda kuziuzisha ndani ya Australia. Watajiri wanalalamika, umaskini umeingia katika kiwanda. Yote haya hayatokei kwa sababu tu yanaona tu tutokee tokee. Kuna majira fulani ambayo wanafunzi walitaka kujua, na sisi kulingana na mambo yanayotokea kwenye news tunapoyaona na kuyasikiliza, turudi kwenye Biblia tujifunze ni Biblia inatuambia nini. Majuzi kama last week China ilisimama kule tu. China ikakamata wanajeshi, twende Australia. China last week hii kufika hadi majini huko, wako kwenye gezi la Australia. Australia ukajua tumevamiwa na China. Pirika pirika za wanajeshi zikaanzia hapo. Tuongee na China tufanye hivi. Bahati nzuri akaja na minister wa defense, akaenda akaitwa, akaongea, akatuma nani wake assistant wake kuja ambaye alete habari kwenye 7 News. Akasema hakuna nini, hakuna vita kwa sababu serikali nani wanajeshi wa Australia wako tayari kupigana. Kwa hiyo vingine waliongea huko, kama walitoa rushwa kwa China hatujui, kama walipatia China nini ili watulie hawatujui. Tofauti na hivyo labda tungekuwa mahali tofauti. Haya yote hayatokei kwa sababu tu China imejiona tuko na nguvu twenda. Kuna vitu ndani ya Biblia lazima vichambuliwe, tuangalie tuko katika nyakati gani. Na ndio maana wanafunzi walitaka kujua ni nyakati gani utakapokuja. Sydney kulinyesha mvua, kukashuka big lightning, yani kwetu tungesema ni oba, ikapiga apartment yote. Ilikuwa last week, watu 6 wakaumia vibaya. Brisbane City kuna mtu msichana wa miaka 18 this week alipigia boyfriend simu, boyfriend njoo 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 njoo, akasema nakuja. Kumbe huyo sister, huyo msichana yuko na familia yake ndani ya gari, na mtu wa basi naye anakuja na kugonga familia yote, na anayepiga anaita mtu akawa kafa. Brisbane City. Kwa sasa ndani ya serikali ya Australia wanaanza programu ya kufanya nini? Ya kurecruit, yani kuemploy, kuchukua wale wote wa immigrant kuingia katika serikali ya Australia, kitu ambacho hakikuwepo zamani. Yaani mtu anatoka Afrika, kama mimi niko na raia sasa wa Australia, na nikitaka sasa hivi naenda kujiunga na serikali ya Australia na kuwa mwanajeshi. Zamani havikuwepo. Sasa tarehe 1 mwezi wa 7 wanaanza kuingiza watu kutoka New Zealand kuwa wanajeshi ndani ya taifa la serikali ADF, Australia Defense Force. Wanakuwa wanajeshi. Next year mwezi wa kwanza wanaanza kuchukua watu waliotoka UK, Canada, Uingereza na Amerika. Yaani Canada, Uingereza, Amerika wanachukuliwa kuingizwa katika serikali ya Australia kuwa wanajeshi, kitu ambacho zamani Australia ilikuwa inapinga. Lakini sasa serikali hii inaruhusu watu wafanye hivyo. Eti wanatafuta wanajeshi. Hawatafuti wanajeshi kwa sababu tu ni kutafuta. Wanatafuta kwa sababu na wao wanajua siku zinazokuja labda tunavamiwa baadaye, labda tunaweza tukapigwa, tunahitaji watu wengi. Hata kama uko na nuclear bado unahitaji watu wengi kuwa kwenye ujeshi. Ndio maana Russia yuko na nuclear. Russia ndio nchi ya kwanza kuwa na nuclear, lakini unaona bado anaongeza ongeza wanajeshi, kwa sababu kuna mahali sheria zitamkamata yeye asipigane na nuclear. Ila mpigane vita lakini msitumie nuclear. Sasa kunahitajika wanajeshi, kunahitajika vifaa vingine. Vyote hivyo havitokani kwa sababu ni kutokea tokea. Mwezi wa 7 2013 Arizona kuliwaka moto porini huko tu, ukaunguza mahektari mathousand na mathousand ya mahektari karibu uingie katika eneo ambao watu wanaishi. Wakati huu wakatuma wa firefighters wale wa kuzimisha moto, wakaenda milimani, wanalala huku, wanakesha huku, wanashinda huko kuzimisha. Ili kuzimisha huu moto iliwagharimu watu 19 kufa kwa sababu ya kuzimisha moto, watu wasiumie Arizona.
Ni mambo mengi yanatokea. Njaa inasemekana katika Biblia. Tukiangalia Ethiopia, Tigray, eneo inayoitwa Tigray, watu hadi sasa wanakufa na njaa. Watu hawana chakula, hawana madawa, hawana maji, kwa sababu ya mambo haya ambayo tunataka wa mitume walitaka kujua mambo yao yanatokea, si kwa sababu tu yanatokea. Ukame, njaa katika dunia vinatokea si kwa sababu vinaamua tu vitokee, no. Kuna vitu ndani ya Biblia ambavyo vinakuja kutimiza unabii fulani, maneno fulani yaliyosemwa na mtu fulani ndani ya Biblia. Sasa hapa wamitume wakamwendea Yesu Kristo. Walipomwendea Yesu Kristo akasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Hilo ni swali la kwanza. Mambo hayo yatakuwa lini? Mambo gani? Hapo zamani, mstari wa kwanza hadi wa pili, wanafunzi walimwendea Yesu Kristo na kumwonyesha hekalu. Bwana, angalia hekalu. Angalia hekalu hili, hekalu nzuri. Yesu akawaambia, hakika nawaambia, alitasalia jiwe juu ya jiwe lingine, alitasalia nini? Jiwe juu ya jiwe lingine. Sasa wanafunzi wakataka kujua. Sasa wanafunzi wakataka kujua, Yesu Kristo, Bwana, tuambie mambo haya ambayo ya jiwe kutokuwa juu ya jiwe lingine yatakuwa lini? Na lini? Swali la pili, na lini? Wakamwendea kwa faraga wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako, nayo mwisho wa dunia? Wanafunzi wakataka kujua wakati wa majiwe kuondolewa katika hekalu, na nini itakuwa ni dalili ya kuja kwa Yesu Kristo, na nini itakuja ni dalili ya siku za mwisho. Vitu vitatu: majiwe yataondolewa lini? Yesu Kristo utakuja lini? Na ni nini ni dalili ya dunia hii kufika mwisho? Wanafunzi wakataka kujua. Hapana, tuweze tukaishia hapa, lazima tumwendee Bwana sasa, tumuulize faragani kwa usiri, tujue ni mambo gani haya yanayotenda. Ndipo Yesu akawajibu katika mstari wa 4. Mstari wa 4 akasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, mtu asiwadanganye kwa haya inayokwenda kuwaambieni ninyi. Angalieni mtu na asiwadanganye, mtu asiwatoe katika laini ya mambo haya ambayo mimi nakwenda kuwaambia. Angalieni mtu asiwadanganye. Kudanganyika kwa mtu ni yale labda unajua mwingine akaja akakwambia uongo, alafu akasema ndiyo, kumbe hii si sawa, unaendana na uongo. Yesu akataka kuambia yote nitakayowaambia, nataka nikwambie msidanganyike. Kudanganyika ni kutolewa katika laini ya kweli na kupelekwa katika upotofu. Maneno waliyofundishwa wa mitume na Yesu Kristo yalikuwa ndio kweli yenyewe, lakini akasema msidanganyike, msipotoshwe. Kwa hiyo kuna vingine vitakapokuja siku za mwisho vya kuja kupotosha wanadamu na kuwatoa kwa Yesu Kristo na kuwapeleka katika, ukaona hivi ukasema kweli nimefika katika Ukristo, ama nimejua ama nimeelewa, lakini Yesu Kristo anaona unadanganyika, unajisumbua. Ni wakati sasa wa kujibu jibu, akaanza kuwapatia onyo: usidanganyike siku za mwisho, usidanganyike siku zinazokuja. Ndio maana mstari wa 5 akasema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi, wengi watajitokeza. Sasa Yesu Kristo anaanza kuonyesha dalili za siku za mwisho, mafundisho yatakayojitokeza siku za mwisho, walimu watakaokuwa siku za mwisho, mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Cha kwanza, vita vitakavyotokea vitaanzia katika neno. Mafundisho haya ninayowaambieni msiyaondoe katika mioyo yenu, msiyaondoe katika akili yenu. Tazameni haya ninayowaambieni. Huko mbele kutakapokuwa mambo yatakayokuwa ni haya. Ya kwanza kujitokeza ni uharibifu wa neno, watu kutuliamini neno, watu kutufundisha neno, watu kutokujali neno.
Mafundisho ya uongo yatakapoanza, hapo mjue sasa hizo dalili za siku za kuja kwangu mimi yanaanza kutenda kazi. Ndio maana nilianza kuonyesha katika yale matukio tunayoyaona, yale maukame tunayoyaona, yale tunayoyasikia, habari za vita na tetesi za vita havitokei kwa sababu wale wanajeshi wameamua twende tukavamia eneo fulani, wale wananchi wanavamua twende tuue mtu fulani. No, kuna vitu ndani ya Biblia lazima tuvichunguze. Akasema cha kwanza, usidanganyike. Unapoona mafundisho ya uongo yamekuja, wewe simama katika kweli, usidanganyike. Watu wengi watajitokeza. Watajitokeza na nini? Na mafundisho ya uongo siku za mwisho. Neno litaanza kupunguka katika kanisa. Mafundisho ya ukweli yataanza kutoka katika kanisa na uongo unadema katika kanisa. Watu wakizani wanafundishwa, lakini hawafundishwi neno. Watu wakizani kucheza cheza ndani ya Mungu amesema, ndio Mungu ameshuka, lakini hawajamuona Mungu. Yesu Kristo akawatuliza mitume. Siku za baadaye ndivyo itakavyokuwa. Ukisoma Mathayo, tuone watu hao ambao Mathayo huyu huyu sura 7 mstari wake wa 15 anatuambia hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia kwenu, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Watu wanaovaa mavazi ya kondoo. Vazi la kondoo inaweza ikawa mtu anasimama hapa na kuonyesha Biblia na kusema jina la Yesu Kristo, akisema Bwana Yesu Kristo asifiwe, lakini anavyomaanisha, anavyovitoa katika kinywa viko tofauti na vile anavyoviabudu katika moyo. Hawa wanaitwa manabii wa uongo. Katika Mathayo 24 akatuambia tujihadhari na hao, kwa maana ndio watakaojitokeza katika makanisa ili kuja kuharibu neno. Watakuja kwa jina la Yesu Kristo. Mathayo 7, mjihadhari na manabii wa uongo, 7:15. Kwa maana kuja kwao katika kanisa, kuja kwao katika kuimba, watakuja na Biblia na wao watakuja na kufundisha neno, lakini matendo yao ya sirini yanakataa Yesu Kristo, hawamwamini Yesu Kristo na wala hawanjali yeye. Ndiyo dalili ya kwanza ya kuja kwa Yesu Kristo, mafundisho ya uongo kupata nafasi, kupata kibali ndani ya kanisa, na mafundisho ya kweli kuondolewa ndani ya kanisa. Lakini watu watakuwa wanacheza, watu watakuwa wanaoa na kuoana, watu watakuwa wanaona tunaenda kanisani, kanisani wanakwenda na kurudi, lakini neno limepotoka. Mtu amekuwa kanisani sawa sawa na anayecheza disco. Mtu anakuwa kanisani sawa sawa na anayeabudu sanamu. Mungu anaona hakuna lolote, kwa sababu ni siku za mwisho. Lakini wale wanaofuata Yesu Kristo alianza kuwapatia onyo, angalisho, msidanganyike. Muonapo hayo yote yanakuja, usidanganyike, kwa maana ni wengi watakuja, ni manabii wa uongo, watajikuta wanavaa hata mavazi makanzu meupe kila wakati wanaposimama hapa kwenye madhabahu wanavaa mavazi meupe, wakasema hakika ule ni mtakatifu, lakini no, ni mtumishi wa shetani. Mstari wake wa tukisoma Danieli sura yake ya 12 mstari wake wa 10, tuangalia na tuambia nini Danieli. Danieli 12 mstari wake wa 10, kama ameshakuwa tayari tunaweza tukasoma. Tayari? Aliyekuwa tayari anaweza akasoma huko. Tayari? Chukua mikrofoni kama uko tayari mabo. Mikrofoni iko hapo. Na wengine sasa tusikilize usomaji sasa.
Danieli 12 mstari wa 10.
Ya mstari wa 10.
Wengi watajitakasa
Wengi watajitakasa
na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio wataokolewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo anavyosema Danieli siku hizo. In reality, kusema kweli, Danieli 12 inaongelea kuhusu ziki kuu. Na hivi tunaelekea katika kuelekea mambo ya ziki kuu, maana wakati wowote kitu tunachokisubiri ni Yesu Kristo kupiga panda yake, parapanda kilia sasa anaondoka na walio wako na waliokuwa wa kwake, wale watakaobaki wana face ziki kuu. Watu watakuwa wanaishi hivi tunavyoishi, tunavyoona watu wanakwenda makanisani, akasema wakujitakasa katika wale wanaoshika onyo la Yesu Kristo watajitakasa tu, watakuwa watakatifu. Lakini wengi waliokuwa wabaya wataenda kuendelea kutenda ubaya, na wakati wanapoutenda ubaya hawataelewa, tofauti na wale wenye hekima. Yesu Kristo akasema matokeo ya haya kwanza tunaona ni neno kutolewa katika kanisa, watu kupungua kasi ya kuliamini jina la Yesu Kristo, lakini wamo ndani ya kanisa. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza akasema wa siku za mwisho kutakuwa na watu wenye kuwa mfano wa utauwa. Utauwa ni utakatifu. Sasa waliokuwa na mfano wa utauwa ni wale ambao wanajiita ni Wakristo, lakini wakikana neno, wakikana imani. Hayo yote ni mambo yatakayotokea siku za mwisho. Mstari wake wa sita akatuambia hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Matetesi ya vita, dalili lingine ambalo tunaweza tukaangalia kuja kwa Yesu Kristo na mwisho wa dunia. Vita tunaviona wapi? Kongo na Rwanda. Vita tunaviona Ukraine na Russia. Vita tunaviona Colombia. Vita tunaviona mahali mahali. Habari za tetesi za vita nilimwambia jinsi China alivyofanya. Habari za tetesi za vita tunaona NATO anasema tutapigana na China, tutapigana na Russia. Hizo ni habari na matetesi ya vita ambayo tunayaona. Vita tunayaona katika Rwanda ina matetesi na Burundi. Haya yote ni nini? Ni matetesi ya vita, lakini mahali pengine tunaona watu wanauana kwa sababu ya vita vipo mahali pale. Haya yote tunapokuwa tunayaona, haya yote tunapokuwa tunayaona hayatokei kwa sababu tuna watu wanajawa na roho mbaya, bali yanakuja kutimiza unabii wa Yesu Kristo mahali fulani katika Biblia. Yule mwenye hekima kama alivyosema Danieli ndiye atakayeelewa. Mwenye hekima ni nani? Ni yule anayeishi katika kulinganisha yale yanayotokea na neno. Kwa nini Danieli alijua wakati wa wao kutoka katika utumwani Babiloni umefikia? Kwa sababu alisoma neno. Wakati alikuwa anasoma soma neno, anasoma soma chuo cha nabii Yeremia, akaona jinsi ya nabii Yeremia alivyotabiri kuhusu miaka 74 ya wana wa Yuda kuishi katika Babiloni umetimia. Babeli akaona Mungu, kumbe tumekukosea. Miaka 74 imetimia. Akaanza kuliombea taifa, taifa likapata uhuru. Sasa wale watakaoishi kulinganisha mambo na matokeo katika Biblia ndiyo watakaoelewa. Kanisa litakao kuwa kufundisha dalili ndio watakaoelewa, lakini wengine watakuwa kwenye miziki siku hiyo wabaya, wengine watakuwa kwenye kujiuza wabaya, hawataelewa kinachotendeka katika dunia hiyo siku. Watashtuka tu parapande nalia, huyu anaenda, huyu anatoliwa, huyu anatoliwa. Unabaki katika kujiuza, unabaki katika kusaga huko, unabaki katika ushoga wako. Mwingine aliyejitakasa anaingia mbinguni. Tetesi za vita na vita mahali mahali. Mstari wa 7 akasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa, manjaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Taifa hilo kutakuwa njaa, kutakuwa falme kuondoka kwenda kupigana na falme, taifa kwenda kupigana na taifa, taifa yani nchi kusimama kwenda kupigana na nchi nyingine siku za mwisho. Falme, watu wanaweza wakawa falme moja iko east, falme nyingine iko south. Kwa hiyo ule wanaoongoza side kule na wanaoishi east huko hawaelewani, wanaenda wakasimama, vita vinaanza. Wote wako katika mahali moja, pei moja, country moja, lakini hawaelewani, wanaweza kupigana humo. Tunaona makundi ya wazalendo wanasimama Kongo, makundi ya Maimai yanasimama Kongo, wa M23 wanasimama Kongo. Hawa ni mafalme ambao wako katika nchi kupigana na falme na falme. Tunaona Rwanda inasimama kupigana na nini? Kupigana na Kongo. Kongo inasimama kupigana na Rwanda. Hizo ni taifa zinazosimama kupigana taifa kwa taifa. Haya yote tunayoyaona hayaji kwa sababu tu tuwe tunapiga mswaki tupate nafasi ya kuja Ulaya.
Yanakuja kwa sababu fulani ndani ya Biblia yametabiriwa na yametabiriwa na nabii mkuu, kuhani mkuu Yesu Kristo wa Nazareti, akasema muyaonapo hayo yote hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado ni wakati wa utungu wa mwanamke anapokuwa na mimba. Wakati mwanamke yuko na mimba, anapobeba mimba anafurahia, siku ya kuzaa anaanza maumivu. Ndiyo hizi dalili tunazoziona. Wakati unaenda kujifungua, hakuna yeye kwenda kule, anaenda anacheka mwanamke nani? Anaenda anacheka na kwenda kujifungua, anaenda analia. Ndio hizi siku tunazozipitia sasa. Bado wakati ule wa mambo yote kufika mwisho, lakini tumekuwa tunaishi katika siku za mwisho, siku za dalili zile zile alizozisema Yesu Kristo. Akasema siku hiyo tena wanafunzi wangu, wanafunzi wa Yesu Kristo ni sisi, sio Paulo tena, sio Petro tena, sio Yohana tena, ni sisi tunaomfuata leo, kwa sababu hao walishakuwa mbinguni tayari. Sisi ambao tunatamani kuingia mbinguni sasa ndo tunaambiliwa hili. Tulijua ya kwamba kumbe njaa inapoonekana mahali fulani, tumeona tigre kwa Ethiopia, njaa watu wanakufa, mtu anagonda na kuwa skeleton, anaishi, anakosa maji, anakosa madawa, anakosa chakula, mtoto anakuwa kama mifupa, mwisho wa siku anakufa. Niliona mama mmoja analia, anasema hivi, niko karibu na kujifungua lakini sina chakula, sina chochote, nitajifunguaje? Nitakufa. Mtu anaumia kwa sababu njaa Afrika inasumbua. Wengi tuliokuwa hapa, wewe, mimi, sote tumekuja Australia kwa sababu ya njaa. Tungekuwa tunashiba kama tunavyoshiba hapa Australia, kula Afrika, nani angekuja? Hakuna. Lakini tumepigwa na njaa, tumepigwa na umasikini, tumepigwa na hatuna mavazi, funza zinatusumbua, vumbi kila mahali, tunaiba masoja kila eneo. Tukasema Mungu tusaidie twende hata Ulaya, Mungu tusaidie twende hata Amerika. Mungu akatusikia kwa sababu ya njaa. Tofauti na njaa kutupiga Afrika, tungeishi Afrika na kudharau wazungu forever. Hatungeelewana nao, hatungewasikiliza wao. Tunawasikiliza kwa sababu wana kila kitu. Sasa Yesu anasema dalili hizo, matokeo hayo yanatokea si kwa sababu tu wale wajinga, wale wasioelewa, wabaya wanaona tumefurahia tumefika Ulaya. Wale wanaoishi kwa neno wanasema ingine dalili imeonekana. Kongo watu wameanza kuhama milioni na milioni kwenda Amerika, Ulaya, Australia kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya hivi. Wengine wataelewa, wanaojitafuta, wanaokuwa wenye hekima. Mstari wa 8 akatuambia, mstari wa 8 akasema hivi, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu, hayo yote ndiyo mwanzo wa maumivu, hayo yote ndiyo mwanzo wa kuja kwa Yesu Kristo. 9 akasema, wakati huu watawasaliti ninyi mpate ziki. Wakati huo kuna watu watakaosimama kusaliti wale wanaompenda Yesu Kristo ili wawaingize katika mashida, katika masumbufu. Tukiangalia wakati wa corona, kitu cha kwanza kufungiwa ni nini? Si ni kanisa? Wapombe waliachiwa huru, sivyo eh? Wapombe waliachiwa huru, wanasema muangalie tu mita mbili mbili hivi mbili square mita, mnakaa hivyo mnakaa hivyo, wao wako huru. Wanaenda sokoni, soko zao zinafunguliwa, kanisa zinafungwa. Muingilie online. Siku hiyo watakao wasaliti ninyi sio tu wao wanaotembea mitaani, hata serikali zitasimama kupigana na kanisa la Mungu, kukataa neno la Mungu. Ndio maana unakuta mtu anaweza akaongea anavyotaka ndani ya Australia, akaongea kushabikia umalaya wa lesbian na gay ndani ya Australia, lakini simama kukuhubiri kuhusu against lesbian na ugay, serikali inakamata. Unaharibu sheria ya watu. Lakini wengine wanatusi watu mitaani, wengine wanatusi watu makazini, wengine wanatusi watu masocial online, hawavamiwi. Lakini simama na neno la kuambia acha ushoga ni dhambi. Australia unakuwa attacked kwa sababu siku hiyo lazima watu wakusaliti, serikali ikukatae, wasiompenda Mungu wakusaliti, wakuone wewe ni bure. Siku hiyo Yesu anaambia wa mitume, siku ya kuja kwangu, siku ya mwisho wa dunia yangu ambayo mimi nakuja, ndiyo mambo yatakayotokea. Watu watasaliti wanaoitwa wa Kristo, wanaolishika neno la Yesu Kristo, na hiyo siku wakati wanawasaliti watawaandalia kuwaingiza katika ziki. Ziki ni shida, taabu, wengine watafungwa. Ufunuo akasema, nikaona umati wa watu Umesimama mbele ya kiti cha enzi, na katika kiti cha enzi wakasema, Mola, hata lini utalipiza kisasi cha wale waliotuua? Yaani hawa ni watu waliouawa kwa ajili ya jina na neno la Yesu Kristo, wakakatwa vichwa, wengine wakapasuliwa mikono, matumbo, wengine wakakatwa mikono, wakauawa, wakasimama mbele ya kiti cha enzi siku za mwisho. Cha kwanza kitakachokuwa atake ni neno la Mungu, kanisa linalosimama katika ukweli, kanisa linalosimama katika kufundisha kweli. Hilo ndilo linalosemekana. Sio kila kanisa. Unaweza ukaona na kanisa ukawa unaabudu shetani bila kujua. Akasema siku hiyo, mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawachukia na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mataifa yote kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Tutachukuliwa, watu watatuchukia. Unaenda Kongo unajiita wewe ni Kristo, wanakuchukia. Unaenda Afrika unajiita wewe ni Kristo, wanakuchukia. Kwa ajili ya nini? Ya jina la Yesu Kristo. Ndio maana kuitwa Kristo sio tu naingia online. Kuitwa Kristo ni kukubali kufa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Sasa dalili zote kama tulivyozisoma zinakuja kuonyesha ya kwamba ipo siku Yesu Kristo atarudi, na atarudi na ujira kuwalipa kila mtu kwa matendo yake. Kila mtu atamuona Yesu Kristo. Kila jicho litamuona Yesu Kristo. Tusome Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza. Nasoma hapa. Ufunuo sura ya kwanza, nasoma mstari wa 7. Anasema hivi. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wake wa 7 anasema hivi: tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Amina inamaanisha maneno haya ni kweli. Tumeshasoma eh? Narudilia tena ili tusome pamoja. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Ninayoyasema ni kweli, sisemi uongo. Yesu Kristo anasema yuaja, yani ni lazima arudi kama vile alivyotoka hapa duniani, akapanda pale Galilaya katika milima ya Mizeituni, akaingia mbinguni, ndivyo atakavyoshuka. Anasema kila jicho litamuona. Hapa Yesu anaongelea kanisa pumbavu. Maana kanisa lile ambalo tulijifunza next time lilipanda kwa sababu ya parapanda. Ni sauti ya kusikia parapanda. Huyu anatwaliwa, wanawake wawili wanakuwa wanasaga, sivyo eh? Mmoja atwaliwa, mmoja hacha. Hawa watamuona Yesu Kristo. Hao wanasikia parapanda. Huyu mwanaume wawili wakiwa wanalala katika kitanda mmoja, huyu atwaliwa, mwingine aachwa. Hiyo ni sauti ya parapanda. Wengine wanatembea katika mashamba kulima, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Hiyo ni sauti ya parapanda. Haleluya Bwana, resa reparisad. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Hiyo ni siku, haleluya, hiyo ni siku ya parapanda itakapolia. Mwanadamu aliyeokoka ndiyo atakayesikia siku hiyo. Wengine wasiokoka watabaki mitaani kuyumbayumba. Mke wangu yuko wapi? Rafiki yangu yuko wapi? Jirani yangu yuko wapi? Amepanda mbinguni, wewe umeachwa kwa sababu ya dhambi zako. Sasa siku hiyo wa kila jicho alitamuona. Kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza itakuwa ni parapanda. Yeye anasimama hewani mbinguni, anapiga parapanda, malaika wanapiga parapanda. Puu! Aliokoka wa kwanza aliyekufa anafufuliwa kumlaki mbinguni. Aliokoka wa pili waliokuwa hai anabadilishwa, anakwenda mbinguni kumlaki Bwana wa majeshi. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey! Anaokoka, ananyakuliwa. Wakati huu wale walioitwa wenye hekima wanakwenda kuimba na Bwana wa majeshi mbinguni. Wakati huu wale wanaojiita ni watu wa Mungu wanamtumikia Kristo hewani. Sasa baada ya kanisa takatifu kunyakuliwa, Yesu Kristo anakuja na mawingu. Yesu Kristo anakuja na nini? Anakuja na mawingu. Akasema sasa hapo wale waliobaki Wachawi, walozi, wa lesbian, wa gay, wanaojiuza, wanaofanya uongo, wasiopenda wengine, wenye machukizo katika akili zao, wa malaya kila aina, wazushi. Siku hiyo sasa watamuona mwana wa Adamu. Haleluya Bwana. Siku hiyo watamuona. Siku hiyo watatazama, tazama yule ndiyo Yesu. Tazama huyo ndiyo Yesu. Kila jicho litamuona mwana Bwana wa majeshi. Aliyekuwa Kongo siku hiyo atamuona. Aliyekuwa Australia siku hiyo atamuona. Aliyekuwa Asia, Amerika, Europe siku hiyo hatamuona Bwana. Kila jicho, hakutakuwa njoo uone Bwana. Uko ndani ya nyumba unamuona Yesu. Uko ndani ya dushe unamuona Yesu. Unaendesha gari unamuona Yesu. Kila siku hiyo wakati wa kumuona anakahesabu watu watakaomuona, wale waliomchoma. Waromani, wa Israeli waliokataa na kumpiga mkuki watamchoma. Wataanza kumuona. Lakini si kumuona tu, na kuanza kuomboleza. Hey, sio yule tuliyemuua, amekuja sasa. Wataogopa uso wa Yesu Kristo. Wale wanaoishi kwa malaya, wale wanaoishi kwa kupiga mume na mke kupigana, wale wanaoishi katika njia zisizofaa, nao watamuona. Na hiyo siku wataomboleza taifa, makabila za watu wote wanaokataa Yesu Kristo. Hao wataomboleza mbele za Yesu Kristo. Hao wataomboleza, watalia na kukimbia hadi milimani, ndivyo inavyosema Biblia. Wale watakatifu ndio watakaosimama, wale wanaotumikia Kristo ndio watakaosimama. Siku hiyo hakutakuwa omboleza kwa wale watakatifu watakaonyakuliwa kwa unyakuo wa kwanza, wale watakaoishi kwa kulishika neno. Lakini wale wa malaya wasiotii neno la Kristo, hao hawatamuona Bwana. Haleluya, haleluya, hawatamuona, hawatamuona Bwana. Sasa anatembea Bwana Yesu anakuja. Unaanza kujiona dhambi zako, ndio maana utaomboleza. Dhambi zako zote zinakaa wazi. Kumbe ni mikosa. Ulikuwa na tusi mme mke, dhambi zako zote zinaonekana wazi. Ulikuwa unaiba samaki, dhambi zako zote zinaonekana wazi. Unaanza kusema nifanye nini ili niishi? Nifanye nini ili nisipate hukumu ya Yesu Kristo? Biblia inasema wengine watatembea, Ufunuo 6, wengine wafunue Ufunuo 6. Wengine wanasema watakimbia milimani, wengine watakimbia chini ya miamba, watazame kama Yesu Kristo anaweza akawagusa. Biblia inasema yuaja, anakuja, anakuja na kila jicho litamuona. Kwa kusoma 6, Ufunuo 6 mstari wa 14, tunaanzia hapo. Ufunuo 6, unapandisha sauti kidogo. 6 mstari wa 14.
Amen. Kusoma Ufunuo 6 na mstari wa 14, maandiko yanasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisima kikahamishwa.
Achia kwanza hapo. Akasema hivi mstari wake wa 10 na ngapi? 10 na ngapi hiyo?
6:14.
Hiyo ni 14. Akasema hivi. Hata tuanze 12 mama. Soma, anza 12, 13 samahani.
13 inasema, na nyota zikaanguka juu ya nchi.
Samahani, anza 12. Samahani, narudisha wewe.
12 inasema, nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita,
Yeah. Alipoifungua muhuri wa sita,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
tetemeko kuu la nchi,
jua likawa jeusi gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi.
hakuna mwangaza tena. Yes. Ndiyo.
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa.
Ashia kwanza hapa. Ndiyo kuja kwa Yesu Kristo. Ndio siku ya mwisho hiyo. Haya yote anayoongea. Huu mwezi tunaoona tulisema kuna aliyoweka, sivyo? Atakapoanza hasira Yesu Kristo ataviharibu. Mbingu ataharibu, nyota zitaharibika, mwezi zitaharibika. Asoma 10 mstari wa 14 sasa tuanzie hapo.
14 unasema, mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
Ishia kwanza hapo.
Amen.
Amen. Ndio siku za mwisho. Yote tunayoyaona ni ya fahari. Dunia tunaipenda dunia, tunaasi Yesu Kristo, Na kusema Yesu mambo ya zamani, kuokoka mambo ya zamani, kumpenda Yesu. Siku ya mwisho Yesu anasema mbingu, nani, nchi, dunia inaondoshwa, mbingu inaondoshwa, vinapita kama ukurasa. Ukurasa ni hivi, ukurasa wa kwanza, ukurasa wa pili, tunaenda na ukurasa hivi, ndio ukurasa, vinapita pita, vinakunjwa kunjwa kama makaratasi, vinaondoshwa machoni pa dunia. Yote ya samani unayoyaona, makeup yataondoshwa, mwanamke kuvaa suruali yataondoshwa, wa kujiuza wataondoshwa, wa kuuza wengine wataondoshwa, wa kupenda pesa wataondoshwa. Wote walio ndani ya kanisa wanaosema uongo na huku wanasema wanaabudu Mungu watakutana na siku hizi. Wote walio ndani ya kanisa wakisema Bwana Yesu sifiwe na wamaanishi, wao watajikuta wako na usawa wa malaya, wanaondoshwa siku hii. Kwa hiyo kuokoka sio kuja tu kanisani, kuokoka ni kuangalia njia yako kati wewe na Mungu. Kama wewe na Mungu hamko na connection nzuri, haujaokoka. Wewe ni unakuja kusali kumpatia mchungaji zaka na sadaka, lakini mwisho wa siku uende kuzimu, ufe kabisa katika moto. Hasira ya Bwana inasema hataharibu hivi vyote vimiti tunavyoona, nchi mzuri jamani, jengo mzuri jamani, vitaondoshwa siku hiyo. Hakuna atakayesema niachie. Yesu anasema nitaviondosha kama ukurasa, naanza kitu kipya mimi. Watakatifu hapa wako mbinguni, wana enjoy, wanafurahi na Kristo. Wewe unakaa hapa tu kulialia, kuhangaika. Unakufa kwa nini? Nimeiba zaka. Umekufa kwa nini? Nimeiba soja. Kama uliiba soja kambini, tubu. Kambini watu waliiba soja sana. Sasa akasema mstari wa 5 mama.
Mstari wa 5.
Una use mic.
Ufunuo 6 ile ile.
Yeah, 15.
Ufunuo 6:15 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemadari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
Amen.
Amen.
Unaona eh? Matajiri wa Biden, wa Osama, Albanese wa Australia, Tshisekedi wa Kongo, wa Werrason, wa Papi, wa Koffi Olomide, watu maarufu, watu wenye hela, watu wanaojulikana wenye elimu yao, lakini wakakosa kumjua nani? Kumjua Mungu. Siku hiyo na wewe usiokoka, wewe wanakudharau leo, lakini mtakuwa na wao wenye kukimbia uso wa nani? Wa Yesu Kristo. Siku hiyo kuja kwa Yesu Kristo, Yesu amekawia. Useme hivyo kama umeokoka. Lakini kama hujaokoka useme Yesu usije mapema, aje nigeuke, nijitengeneze kwa sababu nisikutane na siku hii. Kumbe Obama unaweza utakutana naye, utamsalimia. Jambo Rais Obama anasema toka, mimi si rais. Acha nikimbie, huyu ndio rais anayekuja. Anakataa, yeye si rais sasa. Maana anajiona ni bure. Jambo Diamond anajiona ni mtu maarufu, show zote zitasaulika. Anajaribu sasa akimbie. Na katika kukimbia anakimbilia milimani. Kumbe Obama anaweza akakimbia katika milimani akapanda mlima na tunamuona ni mtu tajiri. Watu matajiri sio wanaishi mjini. Maisha yao si ni ya shule. Maisha yao si ni pesa. Hawafanye kazi yao, hata kusoma email wanaambia watu nisomee email. Alafu anakwenda kupewa report. Sasa siku hiyo ya kuja kwa Yesu Kristo, wao ndio watakuwa kwenye safara kupanda mlima Ruwenzori. Mbio tena. Sio tena nachoka, mbio mlima nzima anapanda kwa kukimbia uso wa Yesu Kristo. Kwa kukimbia wasione sura, kwa maana akiona sura anaona nakufa. Akiona Kristo anaona nakufa. Akikutana na Kristo kwanza kumwambia sauti anaona nakufa. Siku hiyo wachawi watakimbia. Siku hiyo wamalaya ndani ya kanisa watakimbia. Siku hiyo watu maarufu watakimbia. Wenye theolojia, wenye teknolojia, wenye sayansi, wenye kujua elimu na ujuzi wa dunia wataonekana siku hiyo ni bora. Ya dunia tunayoyaona ni utamu, lakini mwisho huu itakuwa ni uchungu kwa wasioamini Yesu Kristo. Itakuwa ni uchungu kwa wale wanaoishi kwa sababu wakizani mambo yanatokea tu ni kutokea tu. Hakuna mambo yanatokea duniani bila kuwa na jambo fulani ndani ya Biblia. Hasa mambo ya ukame, mambo ya vita, mambo ya njaa, neno kuyumba ndani ya kanisa. Hivyo vitu havitokei kwa sababu ni madalili yameandikwa. Wale watakaoishi tu na kutojua wabaya wataendelea kutenda mabaya. Na wakati wanapoendelea kutenda mabaya ndio wakati Yesu Kristo anafika. Wakasema hivi, kwa mabaya haya tukimbie mwana wa Mungu asituone. Wanaanza milimani, wanaingia katika miamba. Wanaenda wapi? Milimani. Wanaingia wapi? Katika miamba.
Acha nisome mstari wa 16 akasema hivi. Mstari wa 16 akasema, wakiliambia wakati walishaenda milimani na wakati walishajiingiza katika miamba, yani chini ya mawe, wataambia hivi 16, wakiliambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Wanafanya nini? Wanaanza kuambia milima. Kama hii ndio mwamba, unakaa humu ndani unaambia, unaanza kuomba nyumba niangukie. Yesu Kristo anakuja. Nyumba niangukie. Ndiyo kuomboleza ambako Yesu Kristo anasema heri watakatifu wanaojitakasa katika siku ya leo, kwa maana hao watamuona Bwana siku zao za mwisho. Watamuona Bwana bila shida, watamuona Bwana bila kelele, watamuona Bwana bila chochote kigumu kwao, kwa maana wameishi neno na wamefundisha neno ndani ya kanisa. Lakini wale wasioamini watakuja pa kuanza kuomba, niangukie mlima, niangukie jiwe, nife, ili asipitie hukumu siku hii mlima. Naye anasema sitakuangukia, kifo kimefungwa. Unapanda kwenye etaji ya 100 huko juu, unajishusha hadi chini, eti kifo nife, hautakufa hadi ukutane na hukumu ya Yesu Kristo siku hii. Wale waliokuwa na elimu wakasahau Mungu kwa ajili ya elimu. Waliokuwa na pesa na sura nzuri wakasahau Mungu kwa ajili ya hivyo. Watakimbia milimani, watajiingiza katika miamba, wakisema tuangukie tufe. Mwana Yesu amekuja, ameketi katika juu ya kiti cha enzi na mwenye hasira. Mstari wa 16 huyu tunaendelea, akasema hivi, yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. 17, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaje kusimama? Ni nani? Ndio kuja kwa Yesu Kristo. Tujitengeneze dhambi zetu, tutubu dhambi zetu leo, ili hii siku iliyo kuu ya Bwana isitukute. Maana kila mtu anasema mbona siku hii nitakuwa nishakufa. Biblia inasema nikaona kuzimu, watu imetapika wafu. Bahari inatapika wafu. Udongo, ardhi, yani nchi inatapika wafu. Wote wanasimama mbele ya kiti cheupe, kiti cha enzi sindiche. Wanasimama mbele huku wakisubiri hukumu. Lawiti mchawi anatupwa kuzimu. Mbea anatupwa jehanamu. Hapa sasa ni jehanamu, anatupwa jehanamu. Huku unakwenda kukutana wewe, shetani baba yako, nabii wa uongo na mpinga Kristo na mapepo wengine waliowashabikia matendo yao, mnalia katika ziwa la moto. Miaka yote, siku zote katika maisha yenu ni kulia na kusaga meno, ni kulia na kusaga meno. Lakini kanisa lile lililokuwa wanawake watano wenye akili wako mbinguni, wananesanesa, wanadunda, wanaruka pamoja na Kristo. Tujitengeneze maisha ili kukimbia kwetu siwe siku ya Sabato, maana ni laana. Unapokimbia siku ya Jumamosi, ndio Biblia inasema siku ya Sabato kwetu sisi mataifa inapokuja tunakimbia siku ya Sabato, tumekimbia siku mbaya sana. Tunapokimbia wakati wa baridi ni usiku mbaya sana. Sasa hivyo vyote, siku ya Sabato na siku ya baridi katika Biblia vinamaanisha kukimbia wakati unazo dhambi. Wakati unatembea ndani ya kanisa na unaishi katika dhambi. Wakati unatembea unajiita na kufunga vitambaa lakini unatesa mme, unatesa mke. Wakati unakimbia unatesa mtoto, unatesa mama, unakifanya vitu visivyofaa na huko unajiita Mkristo. Ndio maana tunaambiwa kama kanisa, cha kwanza ni utakatifu, ni utakatifu. Kwa maana amesema iweni watakatifu kama yeye aliyewaita ni mtakatifu. Pasipokuwa huu utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Yaani tusidanganyike, kanisa na mwanadamu asikubali utakatifu, kuacha dhambi na kuelekea Yesu Kristo, huyu hatamuona Mungu. Takuwa ndani ya kanisa ndiyo, lakini kanisa mpumbavu. Tuliona wanawake wa 10, watano, wamoja wenye akili, wengine wenye busara. Mgawanyiko wa kanisa. Kanisa moja liko ambalo linaongozwa na Mungu, na kanisa lingine liko kanisa linabeba jina la Yesu Kristo lakini la kishetani. Utajikuta wewe una Mkatolika, unaojua Mkatolika anaabudu Bikira Maria, anaabudu sanamu na watu wanajua. Wewe na yeye mnalia ndani ya kuzimu. Kasema na wewe uko hapa ndio. Mbona ulikuwa ndio hivyo? Kanisa ni ukweli. Kanisa ni kufunua dhambi ili sikae katika mioyo yetu. Tukiishabikia dhambi ndani ya kanisa, inabaki kuwa asili ya kanisa, na watu wanabaki hivyo. Wengine watazaliwa umo katika dhambi hizo wakizani ndiyo imani, lakini wako wrong. Atakapokuja Yesu Kristo, oh, watu ni mahukumu kwenda kuzimu, kwenda kuzimu. Moto unawaka.
Tujitahidi kutubu dhambi zetu. Tusimame na tutubu dhambi, tuombe maombi, tutubu dhambi kidogo, alafu tunafunga ibada yetu.